Eneo la Dagoretti, wenyeji wa jiji la Nairobi walifika kwa mpigo ili kutoa maoni yao kuhusiana na kutekwa kwa jiji la Nairobi, japo waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alisusia. Basi ukawa ni ulingo wa kufungua roho na kuyamwaga yote kinagaubaga kuhusiana na swala nzima la kaunti ya Nairobi kuchukuliwa na serikali kuu.
Hiyo public participation tulikuwa tunafikiria tungeifanya kabla, ndio tuweze kutoa maoni yetu kwa njia ile ambayo inafaa, kwa sababu kuna wengi ambao labda pengine hawakupata nafasi ya kufika hapa.
The governor said it's an issue of fighting cartels, and I wonder, by him saying it's an issue of fighting cartels, by him relinquishing the power, that does not, it doesn't end the issue of the cartels. So,
And I would like to bring the issues.
Wengi wakielezea kuwa ni hujuma kuwahusisha wananchi kwa sasa, kwani tayari majukumu ya gavana yamechukuliwa, huku wengine wakiona maoni yao hayana maana.
Will it be a song like, we don't have answers. We are waiting for the CS to tell us what to do. And then when you go to the ministry, they will be telling you, your MCA has the answer. Where are we now? We don't know where we are.
Majuma mawili yaliyopita, serikali kuu kwenye ikulu ya Nairobi mbele ya gavana wa Nairobi MikeSonko, spika wa bunge la Senate Ken Lusaka na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa walitia sahihi kuwa baadhi ya majukumu sasa ya serikali ya kaunti yamechukuliwa na serikali kuu, swala ambalo limepokelewa na hisia mseto, kama anavyoeleza spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi.
I need to plead with the executive side is let's work in a manner that we create a framework that will not bring hindrance in terms of the smooth transition going to national government, and ensuring that we have a framework also that takes care of the CCs.
Angela Cheror, K24, saa moja.